Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, maashara almuslimin, tukiendelea na silsila ya tafsiri ya sura fupi ndani ya Qur'an ndani ya Ramadhani hii ya mwaka 1441 sawia na mwaka 2020 miladi. Leo hii tuko nayo Suratul Kafirun. Suratul Kafirun, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hii sura atuelekeza, amwelekeza mtume wake jambo muhimu sana tunapaswa tulizingatie, tulitilie maanani na tulitekeleze, kwa sababu ndiyo maisha ya Muislamu na kufaulu kwake. Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, qul ya ayyuhal kafirun, ewe Muhammad, sema enyi makafiri, yani zungumza nao, uambie, uwekee wazi. Hii ni sura yaitwa Suratul Baraa, kama walivyotaja almufassirun, Suratul Baraati min ashirk, ni sura ya kujitakasa na kujitenga na shirki, yani mtu kuweka wazi kwa kuwa yeye yuko mbali na shirki, haabudu ibada ya shirki wala haikubali. Naam, pamoja na hivyo sura hii inaamrisha ikhlas, inaamrisha kumtakasia Allah Subhanahu wa Ta'ala maisha yote. Asema Ibn Kathir, qul ya ayyuhal kafirun shamala kulla kafirin ala wajhi al-ardi. Hii ni aya inakusanya makafiri wote walio juu ya mgongo wa ardhi. Yani tunawaambia khitab hii pamoja na kuwa iliposhuka ilikuwa wanaelekezewa makafiri wa Quraish, kufaru Quraish. Taib, kwa hivyo maana yake inakusanya aina zote za kufru na aina zote za shirki na watu wake. La a'budu ma ta'budun, yani la a'budu, yani ibadati, siabudu ibada yangu, mithla ma ta'buduna antum, mimi siabudu ibada mfano wa ile ibada mnayoiabudu nyinyi. Kwa nini? Kwa sababu ibada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na wafuasi wake wa hakika ni ibadatu tauhid. Ibadatu at-tauhid ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtakasia ibada yeye peke yake, kama alivyotaja Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din, hawakuamrishwa isipokuwa muabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa hali ya kumtakasia dini. Naam, na ibada ya makafiri wasiokuwa Waislamu wa halisi ni ibada ya ushirikina, yani pamoja na kuwa wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wanamshirikisha na wengine wasiokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuwa wametofautiana washirikina katika wale wanaowashirikisha na Allah. Kuna wanaowashirikisha watu wema, kuna wanaowashirikisha watu waovu, kuna wanaowashirikisha mpaka miti na mawe na mengineyo. Naam, lakini wote wanakusanywa na hii sura kama alivyosema Ibn Kathir. Tayib, Allah subhanahu wa ta'ala amelieleza hili kukuwa hawa katika ibada zao kuabudu wasiokuwa Allah, pia wao wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya chungu mzima, na kule kuabudu kwao wasiokuwa Allah ni kwa madai mengine ya kutaka kusema kuwa hawa watatukurubisha kwa Allah au watatutetea kwa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wayabuduna min dunillahi ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum wa yaqulun haula'i shufa'auna 'inda Allah. Wanaabudu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani wanawapelekea baadhi za ibada wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wenyewe wanawapelekea ibada hawana uwezo wa kuwadhuru wala kunufaisha na chochote, lakini wao wanasema hatufanyi hili isipokuwa kwa sababu hawa watutetee mbele ya Allah, yani wao wako karibu kwa Allah, ni vipenzi vya Allah. Tukiwafanyia hivi, tukiwaomba, tukiwawekea nadhiri au baadhi ya ibada, watatukurubisha, watatutetea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwenye nyingine Allah subhanahu wa ta'ala asema, walladhina ittakhadhu min dunihi awliyaa ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, anatufanya haya isipokuwa watukaribishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo washirikina pamoja na kuwa walikuwa wakiabudu masanamu ambayo kwamba waliokuwa wakidai ni sura za waja wema, walizitengeneza hapa ardhini sura za waja wema miongoni mwa malaika na watu wema, manabii na wengineo na watu wema. Ibada zao zile ni kwa sababu wakizipeleka miongoni mwa maombi na vichinjo na vinginevyo, kwa sababu hawa wanasema wako karibu kwa Allah, ni waja wema wa Allah, watatukurubisha kwa Allah. Hii ndio aina ya shirki waliokuwa nayo kama ilivyoelezwa kwenye Qur'ani. Na hapa Mtume awaambia, basi mimi ibada yangu si ibada yenu, Mnavyoabudu mimi sivyo mnavyoabudu nyinyi. Mimi namwabudu Allah moja kwa moja peke yake, na nyinyi mnamwabudu Allah kwa kumshirikisha na wengineo. Tayib, hii ndio maana hii ni aya. Wala antum aabiduna ma a'bud, ay wala nyinyi hamwabudu ninachokiabudu mimi, wala ana abidun ma abadtum, wala mimi siabudu mnachokiabudu nyinyi, saa hii wa fil mustaqbal, hali iliyopita na sasa na kuendelea. Kwa maana Muislamu maisha yake daiman ni kumfanyia Allah tauhid. Hawafiki washirikina au makafiri kwa wakati wowote, kwa hali yoyote. Daima maisha yake aishi kwenye tauhid, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, sema kuwa sala yangu na kichinjo changu na maisha yangu yote na kufa kwangu ni kwa ajili ya Allah na khalis kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala mlezi wa viumbe vyote. Naam. Lakum dinukum waliya din. Lakum di au mwanzo hapa kakariri tena akasema wala antum aabiduna ma a'budu, wala nyinyi hamwabudu ninachokiabudu. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi mmekosa ikhlas, pamoja na kuwa mnamwabudu Allah, lakini mnamwabudu kwa kumshirikisha, mkakosa jambo kubwa, jambo la nini? La ikhlas. Naam. Lakum dinukum waliya din. Ad-din huna bimaana al-ibada, yani lakum ibadatukum waliya ibada. Lakum ibadatu shirk wali ibadatu at-tauhid. Nyinyi mna ibada ya ushirikina, mnamshirikisha Allah ndani yake na wengineo, na mimi ibada yangu ni ibada ya tauhid, si kama ibada yenu, ni mbali mbali mimi na nyinyi. Naam, kama alivyosema Allah kwenye aya nyinginezo, asema qul kullun ya'malu ala shakilatihi, sema kuambia kila mmoja miongoni yetu sisi anafanya amali kwa kulingana na anavyofanya yeye hali yake. Nyi hali yenu ni ya ushirikina, mimi hali yangu ni ya tauhid na ikhlas. Na aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala asema antum bari'una mimma a'malu wa ana bari'un mimma ta'malun, nyinyi mko mbali na mumetakasika na mnapinga na mko mbali na haya ninayoyafanya mimi miongoni mwa amali, yani ni amali za tauhid, nyinyi mwazikataa na mko mbali nazo, na mimi niko mbali na nakeuka na napinga yale au zile amali mnazozifanya nyinyi, pamoja na kuwa mnakiri kwa mnamwabudu Allah ndani yake, lakini nazipinga kwa sababu mnafanya amali zile kwa ushirikina. Naam, hii ndio Suratul Kafirun. Faida chache katika hii sura. Kwanza, sura hii inaamrisha kumwabudu Allah subhanahu, inafaidisha hii sura kuwa ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada ya ikhlas, na kuwa ibada ikiingia shirki ndani yake si ibada. Ibada ikiingia shirki ndani yake si ibada. Mfano, mtu akisali bila udhu atakuwa amefanya vitendo vya sala, lakini haiitwi sala. Vile vile ibada ikiingia shirki ndani yake, ungesema kuwa mkusudia Allah na wewe wapitia kwa huyu kufika kwa Allah, haitakuwa ni ibada. Naam. Pia sura inatufaidisha kuwa sura inaamrisha kutangaza kutakasika na kukeuka vyote vinavyoabudiwa ibada ya kishirki, vyote vinavyoabudiwa kinyume na Allah, na ibada zote za shirk kuzikanusha na kuzipinga. Na inatuonesha kuwa haitoshi mtu kuwa yeye atasalimika na ushirikina, hilo halimtoshi, bali zaidi ya hapo anatakiwa atangaze kujitakasa na kukeuka na kupinga vyote vinavyoabudiwa kinyume na Allah, asivinyamazie wala asiviridhie, hata kama yeye hamshirikishi Allah na chingine. Naam. Katika faida nyingine ya sura hii ni kuwa sura inathibitisha haki kubwa miongoni mwa haki za Allah subhanahu wa ta'ala, na aina kubwa miongoni mwa aina za tauhid ambayo kwamba ni tauhidul uluhiyya inayoitwa kwa jina lingine tauhidul ibada. Kwa hivyo sura inathibitisha hii ni tauhid ya nini? Ya kwenye ibada, kumtakasia Allah kwenye ibada ambayo kwamba ni haki miongoni mwa haki za Allah nafaa kutekelezewa. Lidhalika inaitwa suratul baraati min ashirk. Hii ni sura kujitakasa na ushirikina, yani kwenye ibada ukawa unamwabudu Allah peke yake. Naam. Faida nyingine kwa Muislamu, anapaswa kuishi maisha yake yote kwenye kumtakasia Allah tauhid katika kila jambo, katika kila kitendo chake, katika maisha yake yote, wala asiseme kuwa hii mara moja tu haidhuru, atafanya jambo miongoni mwa mambo ya kishirikina. La, abadan, ma yajuz hadha. Naam. Kwa hivyo sura ni sura adhima inayotutajia haki kubwa miongoni mwa haki za Allah, haki ya tauhid, na inaitwa ni suratu al-Ikhlas pia vile vile, au suratu al-Bara'atu min ash-shirk, na inampasa mtu aishi kwa mafunzo ya sura hii ni maisha yake yote. Lidhalik, angalia mafunzo Mtume alayhi salatu wassalam.
Sura hii ni miqarrir, imethibitisha tauhidi ya kumtakasia Allah ibada, na suratul al-Ikhlas qul huwallahu ahad kama tutakavyoiona mbeleni inathibitisha kumtakasia Allah haki mbili za uola na haki za majina yake na sifa. Kwa hivyo hizi zote tauhid tatu zimekusanywa kwenye sura hizi mbili, ambapo kwamba ni haki miongoni mwa ni hukuku za Allah subhanahu wa ta'ala kutakasiwa haki hizi. Utapata sura hizi Mtume alayhi salatu wassalam ameweka ni sunna mtu akiamka tu kabla kuswali fajr, akiswali rak'atayn za kabla al-fajr, asome sura hizi mbili ndani ya rakaa zile mbili, na katika sala ya witr pia asome sura hizi mbili katika sala ya witr, ambapo kwamba ni sala ya mwisho kabla kulala. Yani siku yake nzima inaanza na sura zinazokarrir tauhid zote tatu na inamalizika na sura zinazokarrir tauhid zote tatu. Ndiyo ishara kwa maisha yake yawe baina ya nini? Ya tauhid, yani yote. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuhuishe hali ya kuwa sisi ni muwahidin na atufishe hali ya kuwa sisi ni muwahidin. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.